Yes, kama kawaida hapa leo tunataka kufanya experiment kidogo hapa tupo Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center. Hii ni alternator kama unavyoiona, alternator imekuja. Ilikuwa changamoto kwamba haichaji. Ila kwenye dashboard wakati mwingine haionyeshi. Kwa nilichofanya hapa ni kufanya hii maintenance, kuangalia cutout tukarekebisha au regulator pamoja na diode zetu kuunganisha ikawa iko vizuri. Kwa hiyo sasa hapa hii njia tunaifanya ni jinsi ya kupima alternator kama inachaji kwa kutumia njia ya kienyeji, yani local method. Kwa cha kufanya hapa ambapo tukiangalia hapa kuna mtaalamu tuko naye hapa Bwana Burushi pamoja na huyu bwana mdogo yuko hapa. Anachofanya hapa cha kwanza kuna waya ambayo unaichukua. Hii waya ambayo ni ya battery permanent. Unavyoona battery permanent. Kwa anachofanya waya ni hii hapa unavyoona upande huu. Unaonesha hapa, onesha ndio huu unavyoonekana hapa. Kwa unafunga hapa upande wa positive. Hii ni positive hapo, unafunga hapa. Baada hapo akishamaliza kufunga hapa, anachukua upande sasa wa earth. Hii ni earth hapo, earth anafunga. Yes, hapo earth. Ambayo earth ikiangalia ilipofungwa hapa, earth ambayo imefungwa hapa ni hapa chini. Unaona hapa ni earth ambayo kuna earth tu imefungwa hapa, sawa. Baada hapo sasa nataka tuangalie kwamba huu waya wa battery permanent hapa, hapo ukiangalia hapa upande huu ambapo hapo utapata manake kuna upande wa magnet kutoka kwenye brush kwenda hapa upande wa regulator ambayo inaanza kufanya inafua umeme kwenda kwenye betri. Kwa hiyo hapa anaunganisha sasa, tuangalie ile signal dashboard inapatikana vipi. Kwa anachofanya hapa anaunganisha, yes. Anaunganisha hapa. Huu ni waya wa battery permanent hapo. Baada hapa anaunganisha ile signal ambayo tuangalie, je, hapo pata sasa unganisha signal. Yes. Maana yake nini? Unavyounganisha hapo upande wa signal hapa, hii signal. Unaonyesha kama ndio ile ambayo kika switch on kule ndani dashboard unaona kuna betri. Yes, hebu unganisha. Unganisha moja kwa moja vizuri. Ndio, unganisha. Yes. Kwa hiyo sasa hapa muunganisha ndio hapo unavyoona hii ni tester, ile tester maje imewaka iko vizuri. Maana yake hapa ni wewe ambao ni driver umeweka switch on kwenye dashboard kule kuna ile signal ya betri inawaka. Lakini ukitaka kujua kwamba je ina charge, lazima kwa dashboard ile taa ya betri iwe imezima. Hatuangalie hapo nafunga method. Tunachofanya hapa ni kuizungusha hii alternator. Achukua kamba hapo. Yeah. Kaa upande ule kidogo, ona hapa. Yes, kaa upande ule. Yeah. Kaa vizuri. Kwa hiyo maana yake hapa sasa anafunga kamba hapo. Yes, kamba inafungwa hapo. Kamba inafungwa hapa vizuri. Tuangalie je kama itazimika. Weka vizuri, weka vizuri. Yes. Hii ni local method ambayo naitumia. Funga vizuri na kuna mkono weka pembeni. Subiri kidogo, subiri kidogo, mkono. Mkono wako huu wa kushoto. Yes. Kwa hiyo hapa nataka tuangalie je itazimika kama je ina charge. Haya. Okay. Haya, zungusha. Yes, ehe. Hiyo kama unavyoona kwamba imezima, inavyozima maana yake kule hiyo tunaita iko vizuri kabisa. Rudia mara ya pili usudi waone kwamba kuna njia nyingine sio pale kwa bench work unatumia. Haya. Vuta. Yes. Yes, unaona hapa imezima. Kwa hiyo hii ninachosema kwamba hizi ni method ambazo tunatumia kwa local method. Ni njia ambazo tunatumia kupima zile alternator kama ni nzima au nini. Kwa hiyo yamkini uko mbali, yamkini uko mbali, yamkini uko mbali, uko mbali una changamoto kidogo. Lakini unavyoona kwamba Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center ni solution ya magari ya Grade 1 Grade 2. Tunafanya kama hizi kazi ya accessories, vile vile tunafanya engine diagnosis, tunafanya maintenance pamoja na repair, na vile vile tuna lubricants za kila aina. Ukipigia simu tunakufuata hapo ulipo tunafanya. Kwa hiyo inaonekana na changamoto dashboard zinawaka taa mbalimbali, mara nyekundu, mara ya njano, huelewi. Usiogope. Sisi Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center ni solution ya magari ya Grade 1 Grade 2. Usipate panel tutakuelezea vizuri na kutoka tatizo. Na vile vile ukipigia simu tunakufuata hapo ulipo na kufanyia engine diagnosis na test method inakuwa ni vizuri kabisa. Karibu sana, tuko maeneo ya Buza TANESCO. Namba ya simu ni 0654025434. Email andika kvdtgroup@gmail.com utapata. Instagram andika kagoma_vehicle_tupata. YouTube na Facebook andika Kagoma Vehicle Diagnosis utatupata. Karibu sana, karibu sana. Kumbuka, epuka mafundi makanjanja. Ulipo tupo. Asante.